Mkono mswada huu, Mheshimiwa Spika. Mswada wa fedha katika taifa lolote, Mheshimiwa Spika, ni mswada ambao unazingatia matumizi katika nyanja tofauti ya taifa, Mheshimiwa Spika. Kuna masuala ya elimu, kuboresha elimu, Mheshimiwa Spika, inahitaji iwe na mgao wake, Mheshimiwa Spika. Kuna masuala ya afya, kuna masuala ya security, kuna masuala mengi sana ya agriculture na mambo mengi, Mheshimiwa Spika, ambayo yanahitaji mkono wa Mkenya kuwekeza ili kupata huduma bora, Mheshimiwa Spika. Jambo ambalo nataka kusema, Mheshimiwa Spika, ni kuwa wajua mchawi ama mwanga si lazima aruke na uteo, Mheshimiwa Spika. Kuna wanga wengine ambao ni wanga tu hata kwa roho mbaya na fitna na mambo ya kupotosha wananchi, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi nataka niseme hivi, juzi na jana tumeweza kuzungumzia bajeti ya taifa katika bunge hili, na wengi ambao ni wenzangu katika bunge hili, Mheshimiwa Spika, waliweza kuunga mkono, wengine wakawa wanasema hapo iongezeke, hapa iongezeke, pale paongezeke, Mheshimiwa Spika. Lakini mimi nilikuwa nangoja siku ya leo niweze kuuliza hii ambayo tulikuwa tunasema iongezewe ilikuwa itatoka wapi? Ilikuwa tutakusanya mawe tuongezee kwenye bajeti, ama ilikuwa tutatoa ushuru ili uweze kuendelesha hili taifa, Mheshimiwa Spika? Mheshimiwa Spika, mimi naangalia barabara zetu za Kenya, Mheshimiwa Spika. Pengine jambo la msingi ambalo wenzetu wangeweza kutuambia, kujenga barabara si makosa, lakini ile barabara unaijenga katika hali gani? Je, inawekwa tu ni blanketi, si ambayo imekaa vizuri? Hiyo ndo tutasema hiyo ni corruption, Mheshimiwa Spika. Tuangalie hospitali, huduma ya hospitali, madawa yapatikane kwa wagonjwa kwa sababu wametoa ushuru kuweza kulipia yale madawa. Lakini ikiwa kule counties tunapata kuwa wagonjwa wanakosa madawa, hilo ndo swali ambalo upinzani wanafaa kuuliza, wala sikupinga mswada, Mheshimiwa Spika. Huduma bora ndio kitu ambacho cha kusisitiza, lakini kulipa ushuru ni haki ya Mkenya yoyote yule kulipa ushuru ili aweze kupata huduma bora, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, juzi na jana mimi nimetoka Singapore, nikaangalia Singapore affordable housing wanavyoendeleza, Mheshimiwa Spika. Mimi nimefurahi na nikasema ikiwa ule mfumo tungeweza kuuchukua katika taifa hili, Mheshimiwa Spika, ingekuwa kila Mkenya leo ana nyumba yake, anamiliki nyumba yake, anatoka katika nyumba yake. Lakini kwa masikitiko, Mheshimiwa Spika, katika taifa letu la Kenya tumeweka siasa mbele, mambo ya kimsingi pia mambo mazuri huwa tunayapinga, Mheshimiwa Spika. Nimetoka kule nimeangalia wana mfumo mzuri, Mheshimiwa Spika. Kila kijana ambaye ametimia miaka 18 na ameanza kazi, Mheshimiwa Spika, katika kanuni za kule ambao tulipata uhuru pamoja na wao, Mheshimiwa Spika, wamewekeza kuwa 20% inaenda katika mfumo wa pension, mfumo wa affordable housing na mfumo wa afya. Lakini Mheshimiwa Spika, hawa wakipata wakikatwa, inakuwa ni kama wamepata mahala pa kukaa na wananchi wote wanakaa bila kupata matatizo ya kuweza kulipa rent, Mheshimiwa Spika. Katika Singapore wale ambao wanalipa rent, Mheshimiwa Spika, ni wananchi ambao wametoka nje kuja kufanya kazi. Na ni jambo ambalo mimi naona Mheshimiwa Rais alikuwa anatamani liweze kutendeka katika taifa hili, Mheshimiwa Spika, lakini siasa zetu, mimi ningeomba kwa yale mambo ambayo ni ya msingi, mambo ambayo ni ya kusaidia mwananchi, tuweke siasa zetu kando, tuangalie mambo ambayo tunaweza kujenga nayo taifa, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naangalia barabara zao, hata waweza tandika ukalala, Mheshimiwa Spika. Jambo la Mkenya ambalo anasikitika ni kuwa ushuru anatoa na ni haki yake kutoa ushuru, lakini ile service ndio ambayo mwananchi wa Kenya anataka apate huduma bora, Mheshimiwa Spika, ikiwa ni barabara. Na wengine wetu hapo wamesimamia mabarabara, Mheshimiwa Spika, unapata barabara imewekwa vipande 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 vipande, lakini pesa ambayo imetumika pale ni chungu nzima, Mheshimiwa Spika. Kila mwaka barabara inawekwa vitambara vya kuweza kutengezwa kila mwaka, lakini ikiwa tunaweza kutumia haya mapeni yetu vizuri madhubuti, Mheshimiwa Spika, barabara zetu zikanyoka kama mataifa mengine, basi Kenya itakuwa mfano wa kuigwa na mataifa mengine, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, jambo lingine nimetaka kuzungumza katika wawekezaji, na nimeona kule tulikuwa tunaelezewa, wanasema wale investors wameweza kupunguziwa ushuru ili waje kwa wingi, Waweze kutoa nafasi za ajira kwa wananchi wao, waweze kuendeleza ule uchumi wa ile taifa, Mheshimiwa Spika. Lakini sisi tumekuwa watu wa kupinga usiku na mchana, hata tukipewa mwelekeo, Mheshimiwa Spika, tunakuwa ni watu wa kupinga kila siku, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naangalia hii finance bill imekaa vizuri kabisa. Imekaa vizuri kabisa, na hata jambo ambalo wamekuwa wakizungumza la mtumba, na mimi nataka niambie mama mtumba kule sokoni Kongowea, hakuna ushuru ambao umewekwa kwa mitumba, Mheshimiwa Spika. Ile mtumba haina ushuru wowote, wao wanunua mitumba yao waendelee kuuza, wala wasifuate fitina, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, katika ushuru ambao umewekewa katika nyumba ni kwa mfano wale watu ambao wanakaa mataifa ya nje muda mrefu hawako ndani ya taifa la Kenya na wamekwepa muda mrefu kulipa ushuru. Hii ni ushuru ambayo inakusanyika, akija analipa kwa wakati mmoja, Mheshimiwa Spika. Si hawa ambao wamekaa hapa mwaka mzima, wamekaa hapa Kenya wanafanya mambo yao hapa, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo mimi nataka niweke wazi hii finance bill ya mara hii, Mheshimiwa Spika, isiweze kuleta fitna ya kuweza kuchoma taifa. Kina mama na watoto ndio waliopoteza maisha yao, Mheshimiwa Spika, na wazee tukiona. Na kupalilia moto katika taifa sio kujenga taifa. Hata mimi leo ningekuwa kwenye upinzani, ningekuwa nanyoosha pale mahali natakikana, Mheshimiwa, bila kuweza kuchoma taifa, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo mimi nasema hii finance bill nimeiangalia vizuri, huduma bora hospitali, elimu yetu kwa msingi na mashule yetu kuweza kupata mgao wao, Mheshimiwa Spika, imeweza kuzingatiwa, Mheshimiwa Spika. Kisha nimeona wananchi wa Kenya wamepewa motisha. Wale ambao walikuwa wamelimbikiziwa mafaini ya kulipa kwa sababu walikwepa ushuru, Mheshimiwa Spika, wameweza kupewa motisha ya kutolewa ile ushuru ya juu ili waweze kuingia kwenye line ya kulipa ushuru. Manake Mheshimiwa Spika, watu wengi wa Kenya hawalipi ushuru. Wanaolipa ushuru ni wachache, na ndio maana unaona ule mzigo wanaona kama unawafinya. Lakini wale ambao wanakwepa kulipa ushuru, Mheshimiwa Spika, ni wengi, na mimi nikiangalia hapa sijaona ushuru ulioongezwa. Ni mapanuzi ya kukusanya ushuru kwa wale ambao hawalipi ushuru, ndio kitu ambacho kimewekwa kwenye finance bill, Mheshimiwa Spika, na imezingatiwa vizuri. Na tusiweke fitna, tuweze kufocus ndugu zangu. Hii Kenya ni yetu sisi sote. Leo tukaichoma kwa sababu ya mambo ya siasa. Juzi tulikaa vibaya, Mheshimiwa Spika, nakumbuka nilichomoka hapa mbio, mguu ni bebe, mguu wenyewe wa umma, siwezi kukimbia kwa sababu ya mambo ambayo yalikuwa yametokea fitna, Mheshimiwa Spika. Mimi nina imani hawa ndugu zangu wana mawazo mazuri ya taifa, lakini waangalie msururu na njia ya kuweza kupeleka ile message kule nje, Mheshimiwa Spika. Finance bill iko sawa na mimi naweza kuisupport. Juzi na jana hapa, Mheshimiwa Spika, tuliweza kumfukuza Adani. Nimetoka katika zile airport za kimataifa, hasa Singapore ambao tulipata nao uhuru, Mheshimiwa Spika. Ukikaa pale unaona imeng'aa, imekaa vizuri, Mheshimiwa Spika. Sisi tuliweza kumpoteza yule jamaa. Leo Mwamerika amemtolea mashtaka, anasema alikuwa hana makosa, alilimbikiziwa makosa ambayo alikuwa hanayo. Na sisi kama Wakenya tumepoteza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya fitna. Kwa hiyo mimi nasema hii finance bill, Mheshimiwa Spika, na mimi nashukuru kwa vile unavyoni protect, Mheshimiwa Spika, kwa sababu mambo ninayoyazungumza leo kama mama wa Mombasa County, mimi nikiangalia ile port, tumepewa mgao wetu ndani ya port ya kuweza kuendeleza mipango ndani ya port ya Mombasa, Mheshimiwa Spika.
Kibagendi, what's your point of order?
Thank you, Honorable Speaker. Are we here to debate the finance bill, or are we talking about trips people made to Singapore and Mombasa? Thank you, Honorable Speaker.
Mheshimiwa Spika, mimi nataka niseme hivi. Ikiwa kama mtu ana akili ambazo ana duduvule ndani ya kichwa chake, ndio anaweza kuzungumza hivi, Mheshimiwa Spika. Sisi tumetoka hapa kwa ushuru uliolipwa na Wakenya ili twende tukaangalie maendeleo yanayofanywa kwa mataifa mengine, mahali ambapo walikuwa na mahali sisi ambapo tuko, ili tuweze kuleta huo ujanja ndani ya Kenya. Si kuenda kulala usingizi. Kama wewe unakwenda matrip kulala usingizi, nenda mtandao wa Mama Zamzam.
Utaona nimeenda kuchapa kazi na naleta haki ya Wakenya katika Wakenya, haki ya maendeleo ndani ya bunge hili. Sikuchaguliwa na watu wa Mombasa nije kulala hapa, Mheshimiwa Spika. Na iangalia ile port nikilinganisha na port ya Singapore, Mheshimiwa Spika. Singapore meli kila dakika 4 meli yaingia, lakini port yangu ya Mombasa kwa miezi 6 ndo unapata meli moja, Mheshimiwa Spika. Nina haki ya kuwatetea wakazi wa Mombasa ili vijana wetu waweze kupata ajira. Lazima tupanue uchumi wa taifa na ushuru lazima tutalipa, ila lazima ushuru huu uangaliwe vizuri, uingie kwenye kazi ambayo inatakikana, Mheshimiwa Spika. Asante sana, Mheshimiwa Spika.
Honorable Tongoyo. Honorable Tongoyo. Followed by the Honorable Order, followed by the Honorable Mawathe, and then Honorable Murugara. Proceed in that order.
Thank you, Mr. Speaker. My apologies. The name Tongoyo.
Order, order, honorable members. Oh, sorry, Honorable Ngogoyo.
Yes. Thank you, Mr. Speaker.
Honorable Ngogoyo, proceed.
Thank you, Mr. Speaker.
Order, Honorable Zamzam, order.
Honorable Zamzam.
Zamzam, order, take your seat. Order, order, order. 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 Order, order. Order, order. Order, honorable members. Allow honorable order. Yeah, what's your point of order, Honorable Majority Leader? Kimani Ichung'wah?
Honorable Speaker, you know, our standing orders are very clear that we allow two languages in this house.
Order. Yes.
Swahili as our national language and also English. And it is up to the member to choose what language to speak. The only thing we are not allowed to do by our standing orders is to mix the two languages. Therefore, the Honorable Ngogoyo is out of order. Honorable Speaker, I wanted to ask that you find, Honorable Speaker, I wanted to ask that you protect the Honorable Member for Mombasa County, the Honorable Zamzam,
The order. Order, order, order. Order.
from...
The chair is going to protect every member of parliament here. The Honorable Ngogoyo now has the floor.
Thank you.
Thank you, Honorable Speaker,
Allow.
Thank you, Mr. Speaker.
for protecting the member for Mombasa from those who are heckling here.
Yeah. And
Because Wamenyo told them to come and heckle instead of contributing ideas.
Proceed, proceed.
thank you, Mr. Speaker.
Order.
Can they at least read the bill?
Order, honorable members. I have given the Honorable Zamzam, you have my total protection.